Tulikuwa na chaplain wetu wa kanda ya Dodoma pamoja na Morogoro, pasta wetu Pastor Chiragi. Labda naye pia anaweza akaelezea hisia zake na furaha zake juu ya ugeni ambao tulikuwa nao ambao siku ya leo ndo ameweza kutuaga. Pastor, karibu sana.
Asante sana. Mungu ni mwema kwa kweli na ninamshukuru sana kwa sababu ya mwitikio mkubwa wa mkutano huu. Najua wakati tunaambiwa tunakuja tukuwa na picha kamili tutakutana na nini, lakini nataka niwatie moyo kwamba tumeuona uso wa Yesu maishani mwetu na tumebarikiwa, tunajisikia furaha na kwenda kuanza kazi ya Mungu kana kwamba hatujawahi kuifanya kabisa, na Mungu atukuzwe katika maisha yetu. Hilo ndilo jambo kubwa ambalo nimeliona katika mikutano hii.
Asante sana mpenzi mtazamaji, labda pia pasta anaweza akakupa ushauri kwa wewe ambaye hukuweza kufika. Awamu nyingine mwakani, Mungu akipenda, tunaweza tukawa na mikutano tena kama hii. Pasta, unawashauri nini?
Ninapenda unabii, na unabii unasema ya kwamba Roho wa Mungu anamwagwa katika mikutano mikubwa kama hii. Wakati mioyo ya watu imeyayushwa na neno la Mungu, wanaiweka tayari kupokea nguvu isiyo ya kawaida ambaye ni Mungu pekee anayeweza kuishusha. Kwa hiyo wale ambao hawakufanikiwa kufika, ninawasihi tu, mikutano mingi itaendelea kutangazwa na kuwepo, wajitahidi wasikose mkutano unaotajwa kwa neno la Mungu.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa PMP TV, tukiwa bado hapa katika shule ya Kitungwa Sekondari, shule ya Kiadventista, nipende kukuambia kwamba yanayoendelea hapa ni mazuri na makubwa. Wale ambao wamehudhuria wanashuhudia haya, lakini usipange kukosa awamu nyingine, na pia usisahau kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube ukiwa nami mtangazaji wako Mr. Dede.